Yesu asifiwe sana mpendwa mtazamaji wa New Jerusalem Hosanna Ministry. Basi tunamshukuru Mungu tena kwa siku ya leo, ametupa neno jingine zuri kabisa, ametujalia neno zuri kabisa ambalo linaweza kutuvusha, kututoa mahali fulani, kutupeleka mahali kwingine tena, lakini pia linaweza kuwa ni neno ambalo uliwahi kulisikia, ni andiko kutoka kwenye Biblia, lakini kwa siku ya leo Mungu atatupa kulifunua kwa namna nyingine kabisa, na wewe utapata kuvuka tena. Asante sana kwa muda wako. Basi twende tukaujenge ufalme wa mbinguni. Asante sana. Mungu ametupa neno ambalo kichwa kinasema faida ya kuwa na mtu mwenye nguvu katika safari yako. Faida ya kuwa na watu wenye nguvu, ama faida za kuwa na watu wenye nguvu katika safari zetu hapa duniani, katika kazi zetu, katika utumishi wetu, katika wito, katika kusudi la Mungu hapa duniani. Tunapoongelea mtu mwenye nguvu, anaweza kuwa ni mtu mwenye nguvu za ufahamu ama kiakili, mwenye nguvu ya maarifa, mwenye nguvu ya ufahamu, mtu mwenye maarifa, mtu mwenye akili njema. Lakini pia anaweza kuwa ni mtu mwenye nguvu za kiutendaji kawaida, lakini pia anaweza kuwa ni mtu mwenye nguvu ya kiuchumi pia. Hao wote ni watu wenye nguvu. Kwa maana hiyo, siku ya leo tutajifunza juu ya mtu mwenye nguvu. Pengine ana nguvu kwa namna zote tatu, ama ana nguvu kwa sehemu yake kulingana na alivyojaliwa, kwa kutazama mifano kadha wa kadha kupitia maandiko matakatifu. Basi Mungu ametujalia leo kuanza na andiko hili kupitia kitabu kile cha Luka 11:20 mpaka 23. Maandiko yanasema hivi: lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba yake, vitu vyote vi salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kugawanya mateka yake. Mtu ambaye si pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiye kusanya pamoja nami hutawanya. Bwana Yesu alikuwa anatufundisha kitu hapa. Atakapotokea mwenye nguvu kuliko yeye, kwanza kabisa atamnyang'anya silaha zake, atamvua silaha zake, na pili atateka nyara mali za yule mtu mwenye nguvu wa kwanza ambaye amezidiwa nguvu na wa pili. Bwana Yesu alikuwa anataka kutuonyesha kitu gani? Shetani alivyotupwa chini, alitumia akili nyingi kutuzidi nguvu, lakini baada ya kutuzidi nguvu alitunyang'anya silaha tulizokuwa tumepewa na Mungu, alitunyang'anya uzima tuliokuwa tumepewa na Mungu, alitunyang'anya neema tuliyokuwa tumepewa na Mungu. Lakini Kristo alivyokuja, alimfunga Ibilisi, akamvua zile silaha, alimnyang'anya funguo, akazirudisha kwetu, akateka nyara pande zote, akatukabidhi uzima wa milele, akatukabidhi mamlaka, akatukabidhi zile funguo. Maana yake Kristo anachotaka leo tuweze sasa kukusanya pamoja naye, kuenenda pamoja naye, tuweze sasa kufuata njia zake, kutenda yale yaliyo mapenzi yake, kufuata yaliyo makusudi ya kwake, kufuata kile kilichomsababisha yeye kama Mungu kushuka kutoka juu mbinguni kwenye kiti chake cha enzi, akaacha ukuu wake juu mbinguni, akaamua kutufuata sisi, akaacha enzi yake juu mbinguni, akaamua kuja kutupigania sisi. Anataka leo tukusanye pamoja naye, tusitawanye, tuenende pamoja na mapenzi yake, kwa kuwa maandiko yanasema ya kwamba hapo zamani Mungu alijifanya kama hayaoni, lakini leo anatuagiza tukatubu hayo yote ambayo walikuwa wanayatenda zamani, mitume waliopita, watumishi wa Mungu waliopita. Mungu alijifanya kama hayaoni, lakini leo anatuagiza tukatubu, kwa sababu tutahukumiwa, na si kuhukumiwa tu, bali tutahukumiwa wakati wa hukumu unapokuja, kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, kwa sababu ya ujio wa Kristo ulimwenguni tutahukumiwa. Japokuwa zamani alijifanya kama hayaoni, leo tumeagizwa tukatubu. Leo tumeagizwa tukatubu. Na ndio maana Kristo alipokuja alisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yohana alipokuja kuitengeneza njia ya Kristo alisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Maana yake kwa sasa tunaagizwa tutubu. Lakini leo watu wamebaki kudhihaki Injili. Unaletewa Injili mitandaoni, unaletewa Injili nyumbani, unaletewa Injili masokoni, unakusanya uende kanisani ukasikiliza Injili. Lakini leo watu wanadhihaki Injili. Watu wanadharau hata watumishi wa Mungu, wanadharau madhabahu. Hao hao watumishi madhabahuni Watu wanawaloga, wanatumia njia zao zote ili kuloga madhabahu, ili kudhuru madhabahu, ili kuloga watumishi, ili kuvuruga kusudi la Mungu. Lakini wamesahau kuna wakati wa mateso unakuja ambao huo hautakuwa na mwisho. Aliyemkufuru Roho Mtakatifu atamezwa na ule wakati na hautakuwa na mwisho. Swali la kujiuliza tena, mwenye nguvu ni mtu wa design gani? Maana yake siku yoyote tunaposikia juu ya mtu mwenye nguvu, mtu yule anaweza kufanyika kuwa mchungaji wa mazingira husika. Mtu yule anaweza kufanyika kuwa mwamuzi wa lile kusanyiko. Mtu yule anaweza kufanyika kuwa mtetezi wa lile kusanyiko, kwa sababu hawezi kupewa nguvu ikiwa hakupewa kuja kupigania kitu ama kupigania watu. Na ndio maana tunapoongea juu ya mtu mwenye nguvu katikati ya kusanyiko, maana yake aliwekwa kama mchungaji wa lile eneo kwa kiasi chake ama kwa mipaka yake. Aliwekwa kuwa mwamuzi wa lile eneo kwa kiasi chake ama kwa mipaka yake. Aliwekwa kuwa mtetezi wa lile kusanyiko kwa kiasi chake au kwa mipaka yake. Na ndio maana ukisoma Luka 3:16, maandiko yanasema hivi: Yohana alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Mimi nawabatiza kwa maji, lakini yupo anayekuja mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Yohana alijijua kabisa ameitwa kama mwamuzi wakati ule, kama mtetezi wakati ule, kama mtengenezaji wa njia wakati ule, awaamulie watu juu ya toba na rehema, lakini kwa kupitia maji. Ila yupo anayekuja mwenye nguvu zaidi yake, ambao huyu atawabatiza watu kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Sasa hapa nilikuwa nataka tuangalie hili neno nguvu. Yohana alipokuwa anataka kutofautisha baina ya uwezo aliokuja nao katika utumishi wake na uwezo anaokuja nao Kristo katika utumishi wake. Lakini ukisoma Yohana 10:11 utajifunza kitu pale. Anaongea akisema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua mimi. Kwa nini amerudia mara mbili kwamba nao walio wangu na wajua mimi? Hapa ametoa tofauti ya uchungaji, akasema yupo mchungaji wa mshahara, lakini yupo mchungaji kwa wito kabisa. Umepewa nguvu nyingi na Mungu. Eneo gani? Eneo hilo ulilopewa nguvu nyingi na Mungu, ulipewa kuchunga kitu, ulipewa kutetea kitu, ulipewa kuamulia hicho kitu. Ndiyo maana ulipewa nguvu eneo hilo. Nguvu zako umezitumiaje? Maana maandiko yanasema Mungu atakuja kuhukumu wakati ule ambapo yule mtumwa asiye mwaminifu alisubiri akasema kwamba Bwana amechelewa kuja, akaamua kuwapiga wajoli wake, akawasambaza wajoli wake. Lakini Mungu atakuja siku hiyo, atamwadhibu adhabu mara mbili kwa kuwa alikuwa mfitini. Lakini yupo mtumwa mwaminifu ambaye alikusanya kondoo wa Mungu, alikusanya wajoli wake, akawasaidia wajoli wake, akaendelea kufanya kazi ya Mungu kiuaminifu. Mungu atamlipa maradufu. Hapa tunaongelea habari ya mwenye nguvu. Kumbe mwenye nguvu mahali popote pale ni mchungaji. Mwenye nguvu mahali popote pale ni mtetezi, ni mwamuzi wa kile alichoitiwa, wa wale alioitiwa. Ni namna gani tunatumika leo katika utumishi huu? Kwa sababu wakati mwingine kuna wanaokimbia kazi, lakini sio kukimbia. Wapo wenye nguvu zaidi yao walipewa kuwatetea, lakini wao ndio waliotumika kuwafukuza wale watu wa Mungu, wakaamua kuondoka. Hauwezi kuniambia ya kwamba Daudi alikimbia tu kwa sababu alikimbia, isipokuwa Sauli alitumika kumkimbiza. Huwezi kuniambia kwamba unaona wakati ule Daudi anakimbia ni kwamba tu ameamua kukimbia. Nakumbuka Daudi kuitwa kupiga kinanda na kinubi, kuimba pale, mwenyewe Sauli ndo alikimbia, akaenda kuomba, akapigiwa vile vitu. Lakini mwisho wa siku alipogundua kilichoko ndani ya Daudi, alianza kushindana na Daudi. Daudi aliona, katambua kabisa huyu ni mwenye nguvu na ni mtumishi wa Mungu. Hakuweza kukaa, aliamua kukimbia, akakae mbali, amuombe Mungu amtetee. Na mwisho wa siku muda wake ulipofika, ndipo alipoanza kutumika.
Wakina Sauli ni wengi leo, wanasumbua watu wa Mungu ndani ya makusanyiko. Wakina Sauli ni wengi leo, wanasumbua watoto wa Mungu ndani ya makusanyiko, lakini Mungu anakuja kukudai. Kuna siku uliona kilichoinuka ndani ya Daudi ukaamua kusumbua udaudi wake, lakini kuna siku Mungu anakuja, atakuja kukudai. Alikuita Sauli, alimuita na Daudi, lakini wote kwa pamoja waliitwa kwa mapenzi ya Mungu. Mliwezaje kushirikiana na kusimamisha kusudi la Mungu? Ama mlisimama na kuangusha kinara alichosimamisha Mungu? Paulo anasema, mimi nimepanda msingi huu, yeyote anayekuja kutengeneza juu ya msingi huu, iwe ni nyasi, iwe ni goldi, ni chochote, lakini hakikisha ametengeneza kwenye mapenzi ya Mungu, asitengeneze nje ya mapenzi ya Mungu. Wewe ulikuja kujenga juu ya msingi wa Kristo kitu gani? Ulikuwa mwenye nguvu, ukakusanywa na wenye nguvu zaidi, lakini ukasambaratisha wenye nguvu. Mwisho wa siku kinara cha Kristo kikazimika, mwisho wa siku kuzimu ikashangilia. Ulishindwa kwa ajili ya kiburi na majivuno na chuki. Ulishindwa kwa ajili ya mali, ulishindwa kwa ajili ya kujitumainia na jina lako kubwa. Ukasahau ya kwamba Mungu alituita kuwa viungo ndani ya mwili wake, na jicho haliwezi kulaumu kinywa, wala kinywa kulaumu kidole, wala mguu kulaumu mkono. Vilipewa kuenenda pamoja. Wala jicho haliwezi kusema lenyewe ni bora kuliko mkono, wala mguu kusema wenyewe ni bora kuliko mkono, isipokuwa vyote vilipaswa kuonana sawa na kuendesha kusudi la Mungu. Leo ndani ya biashara yako, ndani ya kanisa, ndani ya familia yako, Mungu aliachilia watu, lakini leo umejitazama ndani yako ukajitenga, ndani yako ukajitenga, ukajiona wewe ni wa muhimu sana, ni bora sana kuliko wengine, ukakosa ushirika mwema. Mwisho wa siku umevuruga familia, mwisho wa siku umevuruga biashara, mwisho wa siku hiyo kampuni imeshindwa kuendelea, mwisho wa siku kanisa limeshindwa kuendelea. Utaenda kujibu nini mbele za Mungu? Maana tayari ni laana. Katikati ya kampuni uliovuruga, zipo familia ngapi zilikuwa zinashiba? Zipo familia ngapi zilikuwa zinasomesha watoto wao? Zipo familia ngapi zilikuwa zinamtukuza Mungu? Makanisa yanajengwa, nyumba za Mungu zinaendelea, vyombo ndani ya kanisa vinanunuliwa, kazi ya Mungu inaenda, wachungaji wanalelewa, kazi ya Mungu inaenda. Lakini umekuwa sababu ndani ya kampuni kuvuruga hiyo kampuni na kusudi la Mungu likashindwa kusonga mbele. Utalipa nini wakati Mungu anakuja kudai? Alikupa nguvu za nini kama sio kutimiza mapenzi yake? Alikupa uwezo wa nini kama sio kutimiza mapenzi yake? Ukisoma kile kitabu cha Mithali 18 mstari wa kwanza na wa pili, anasema ajitengae na wenzake hutafuta matakwa yake mwenyewe, hushindana na kila shauri jema. Mpumbavu hapendezwi na ufahamu, ila moyo wake udhihirike tu. Maana yake kuna watu wanajiona wameshikamana na watu, lakini kumbe ni ujanja ujanja wa kwao tu. Ndani yao walishajitenga na watu, lakini wakishirikiana na watu wanatafuta faida tu kwa ajili yao wenyewe. Hawatafuti faida kwa ajili ya kusudi la Mungu. Na mwisho wa siku wanafikiri wanamtumikia Mungu, kumbe faida wanayotafuta ni faida ya kwao wenyewe, wala hawatafuti faida kwa ajili ya Mungu. Ndani yao walishajitenga na watu wa Mungu, lakini wao wakikaa wanafikiri ya kwamba wameshikamana na watu wa Mungu. Mungu anakutazama kwa jicho lingine. Atakuja kulidai kanisa lake mikononi mwako, atakuja kudai familia zake mikononi mwako, maana amesema kanisa jema linaanzia nyumbani. Kabla ya sisi kuliangalia kanisa ambalo Mungu amesimamisha mahali, tunatazamwa kwa familia, familia, maana kanisa jema linaanzia nyumbani. Wapo watu wamejitenga na wenzao kwa sababu ya kutafuta matakwa yao, lakini wakafikiri wanajenga nyumba ya Mungu. Wametazama mali kuliko, wametazama urembo kuliko, wametazama kujiinua kuliko, wametafuta kuinua majina yao kuliko kuliinua jina la Kristo Jehova. Lakini kanisa linakuja kuchukuliwa. Utalipa nini wakati ule? Anasema hushindana na kila shauri jema kwa sababu ya viburi vyao na kujiinua kwao, hawasikilizi mashauri. Lakini tungepaswa kujiuliza kitu kimoja. Wakati Musa anaenda kumtumikia Mungu, alichagua wale wazee 70. Kwa nini alichaguliwa wale wazee 70? Ni kwa sababu ya kupokea ushauri kutoka kwao. Hata kama amekutana na Mungu mlimani wazi wazi siku 40, mbali na watu wengine, hakuna aliyewahi kutokea namna hiyo zaidi ya Kristo Jehova, lakini bado alipewa wazee wote wakaende na asikilize ushauri kutoka kwao. Musa angewapinga wale wazee, leo tungepata wapi neema hii ama kujifunza kupitia hao? Meza ya Mungu juu mbinguni imezingirwa na wazee 24. Haina maana kwamba ndio wanaomshauri Mungu, lakini Mungu anajivunia wale walioshinda duniani. Leo wameenda kuzingira meza yake.
Maserafi, makerubi, wazee 24 wamezingira meza ya Mungu juu mbinguni. Mungu anajivunia utukufu wake. Lakini sisi leo tumekataa ushirika na wenzetu. Tukiwa katikati ya makusanyiko kama viongozi, ndio wa kwanza kujitenga, lakini tunajifanya tumeshikamana nao. Ndio wa kwanza kudharau na kudhihaki, lakini tunajifanya tumeshikamana nao. Mwingine anachukia na kudharau hata wanaoumwa, anadharau wagonjwa, anadharau masikini. Uliitiwa nini duniani kama sio kusaidia hao ambao umeona hawawezi ili waweze? Na hata wakiweza unajipa utukufu badala ya kumpa Mungu utukufu. Wakati unakuja na Kristo anakuja kulichukua kanisa lake. Zipo roho zilizodhalilishwa, Kristo atakuja kuzidai mikononi mwako. Uliyekuwa umepewa nguvu, uliyekuwa umepewa nguvu za ufahamu, umepewa nguvu za kiroho, umepewa nguvu ya uchumi, umepewa nguvu za kiufanisi. Kumbuka Yesu anakuja kulichukua kanisa na majira yamewadia, kwa sababu kila kilichotabiriwa kimekwisha kutokea sasa. Anasema hawasikilizi mashauri isipokuwa yale ya kwao tu yaonekane. Anasema mpumbavu hapendezwi na ufahamu. Atakapoona tu ufahamu, mwenye ufahamu zaidi yake amekuja, hapendezwi. Atakapoona tu mwenye ufahamu aliyepewa kufahamu zaidi ya yeye, ama kufahamu kile kile anachokifahamu yeye, hapendezwi naye, kwa sababu alitaka mashauri yake peke yake yadhihirike. Lakini ule mstari wa kwanza bi yake anasema hushindana na kila shauri jema. Alafu wa pili bi yake anasema ila moyo wake tu udhihirike. Wa pili a anasema mpumbavu hapendezwi na ufahamu. Maana yake tayari upumbavu ulikwisha kuingia ndani ya wenye nguvu. Kwa hiyo watakapoona kuna anayewafahamu katikati ya kujitenga kwao na kupoteza kusanyiko, wanaanza kuwachukia, wanaanza kuwashambulia. Wakina Sauli wanainuka, wanawashambulia wakina Daudi, ili wakina Daudi wasipate nguvu, wapate nguvu wenyewe. Umeletewa wenye nguvu ndani ya kanisa kuliinua kanisa la Mungu. Unashindana kununua majumba na majumba kila siku, unashindana kununua magari na magari kila siku ili kujipa utukufu. Unasahau ya kwamba walioitwa wenye nguvu kanisani kama wana maombi wanakufa na njaa. Unasahau usiku na mchana unawaita njooni tuombe, lakini kumbe unawaita kwa manufaa yako. Unasahau ya kwamba watoto wao wanasoma kwa shida. Unasahau ya kwamba watu wale hata afya zao ukizitazama zinatia huruma, lakini wewe unafurahi kunawiri usiku na mchana, kununua magari na majumba usiku na mchana, kupendeza usiku na mchana, watoto wako wasome shule za gharama usiku na mchana. Yesu anasema mchungaji mwema anaweza kutoa maisha yake kwa ajili ya watu wa Mungu, lakini mtu wa mshahara hawezi kujitoa hivyo. Kwa mara ya kwanza unaweza kutazama pale aliposema kwamba anakimbia, lakini anaweza kukimbia hata kwa mawazo yake. Alikwisha kukimbia siku nyingi, akaingia kwenye mikataba ambayo sio Mungu aliyomwitia kwenye mawazo yake, lakini akikaa na nyinyi mnaona yupo na ninyi, lakini siku nyingi alikwisha kukimbia kwenye mawazo yake, alikwisha kukimbia kwenye mapenzi ya Mungu, kwenye furaha ya Mungu, kwenye uzima wa Mungu, amekimbilia kwingine kabisa. Na sisi tunaona yupo na sisi, na watu wanaona yupo na wao. Mwisho wa siku mambo yakija kugeuka, ndipo tunatambua alikwisha kukimbia siku nyingi, lakini tulikuwa naye. Kwa nini tunapaswa kujifunza haya? Mtu asiye wa mshahara. Kwa kuwa wengi leo tunamtukuza Mungu ili tupate majumba na magari, lakini hatumtukuzi Mungu kukomboa roho za watu. Zipo roho zinaangamia, lakini leo mtu analala, anaridhika kulala usingizi, ale vizuri, alale vizuri, magari mazuri, manyumba mazuri, lakini zipo roho anazozinyonya zinaangamia. Sikatai watumishi wa Mungu kufanikiwa, wafanikiwe tena wafanikiwe sana, lakini roho zinazokuwa chini yao zinaishi maisha gani? Mbona wengi wanaishi kujitukuza? Kitu hichi ninakifikiri kinakuwa kikiumiza kidogo. Yupo mtu aliyejitoa kwa mfano wa Kristo kujitoa, japokuwa hawezi kumfikia Kristo. Musa, Elia, makao yao yalikuwa kwenye mapango usiku na mchana, kwenye milima usiku na mchana. Paulo alipokuja, maisha aliyoishi yalikuwa ya tabu na mateso, na hao wote walipoishi yale maisha yalikuwa magumu kweli kweli. Unajiuliza kwa nini? Yesu mwenyewe ndiye alisema, nimewapa amri hii, nendeni mkasaidia watu, lakini mkitoka usitoke na koti la pili wala begi wala chochote, toka kama ulivyo. Lakini tunajifunza Paulo alivyokuja, alitoka hivyo, akatambua duniani humu hawatambui kusudi la Mungu. Ilimbidi kurudi asuke kwanza mikeka, atafute kwanza chakula, maana akienda huko hawamjui.
Na ili watu wamjue lazima wanyenyekee, lazima akawabembeleze bembeleze, atakuwa ombaomba. Sasa ikambidi kurudi asuke mikeka usiku mchana akahubiri. Lakini leo tumechukulia injili kama eneo la mauzo. Basi siungeuza hata ukumbuke wana maombi, basi siungeuza hata ukumbuke waimbaji, basi siungeuza hata ukumbuke wale wanaojitoa kwa ajili ya huduma. Ndio umewatesa, umewaangamiza. Makanisa ambayo ndio yamesimama kiroho ndio yamezidiwa maarifa na watu wa duniani. Yale yaliyosimamishwa kipepo ndio yana hekima ya kutunza watu na kuwashika na kuwafumba macho ili wasikimbie kanisani. Lakini yaliyosimama ya mapenzi ya Mungu ndio yanatesa watu wa Mungu. Kumbe Mungu atakuja kulichukua kanisa, na amekaribia kuja kulichukua kanisa. Tutakuwa wapi wakati huo? Ni mambo ya kujiuliza, maana anakuja kulichukua kanisa. Maandiko yanasema katika kitabu cha Marko 14:27, andiko linasema Yesu akawaambia, mtakungwazwa ninyi nyote kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Ninataka tuone lile neno usiku huu. Lile neno usiku huu maana yake tusiliangalie kwa kipindi cha Yesu tena, tuliangalie kwa kipindi cha maisha tunayoishi siku ya leo. Lile neno usiku huu ni wakati huu ambao tupo leo, ambapo injili imegeuzwa, kila kitu kwenye injili kimegeuzwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Na tunaokuja sasa tunaenenda kwa namna ya uzungu badala ya kuenenda kwa namna ya Roho Mtakatifu. Na mtu anaweza kukuambia anaenenda kwa namna ya Roho Mtakatifu, kesho kutwa akili zinageuzwa, anaanza kuenenda kwa namna ya uzungu, anamwacha Roho Mtakatifu. Ni namna ambayo injili siku ya leo imegeuzwa, maana yake tumekungwazwa. Kila kitu kanisani kimegeuzwa, mambo mengi yanaenenda kizungu, maana yake mambo mengi yanaenda kidunia. Mambo mengi ndani ya kanisa yanaenenda kwa namna ya mwili kabisa. Roho Mtakatifu anakosa nafasi. Anayekuambia anamtumia Roho Mtakatifu, anafika mahali anachukua mwili, anamwacha Mungu. Anafika mahali roho saba za Mungu anaziacha, anachukua mifumo ya kidunia, elimu za kigeni, mashauri ya kigeni. Anaacha wanaoweza kumpa ushauri wa kimungu, anapokea mashauri ya kigeni kutoka kwa wageni walioletwa na shetani. Ni wakati ambao kanisa linapelekwa kwenye misukosuko mingi. Ndio wakati ambao giza limeachiliwa, watu wanakungwazwa, wachungaji wanapigwa ili kondoo watawanyike. Na Mungu naye ni wakati ambao ameachilia wainjilisti wengi, mitume wengi, manabii wengi, ili kusaidia watu, ili kusaidia kondoo, tena wasiotafuta mshahara. Ni wale ambao wameachiliwa kwa ajili ya kulilia kanisa la Mungu, lakini ndio wanashambuliwa usiku na mchana, ndio wanadhihakiwa usiku na mchana. Ukipita masokoni unawaona, lakini watu wanafikiri wameenda kutafuta sadaka kana kwamba wamekosa kazi za kufanya. Wanakufuata mpaka nyumbani mlangoni ukiwa na kazi zako, wanakufuata shambani, wanakufuata hata kwenye magari wakihubiri, wanakugawia vitabu vya Injili. Lakini bado watu wanafikiri ya kwamba wameenda kuomba sadaka. Ndugu yangu, wakati wa maombolezo unakuja. Ukiona Injili imekuja ni bora utetemeke, maana maandiko yanasema wanaosikia neno la Mungu na kutetemeka ndio Mungu anaopendezwa nao. Kwamba unapoyaona yale ni bora ukajiuliza kwa namna ya ufalme wa mbinguni kuliko kuanza kuhukumu, maana kile unachokihukumu leo kitakuja kuwa fimbo kwako. Ni wakati ambao wachungaji wanapigwa ili kondoo watawanyike, na wao wakipigwa nao pia wanasahau kwamba imeandikwa, nao wanarudi kuwapiga kondoo zaidi badala ya kukusanya kondoo. Wanatumia maneno yao kuwa fimbo kwa kondoo na kusambaza kondoo zaidi, badala ya kujua kwamba waliandikwa watapigwa. Badala ya kukusanya nao wanapiga. Yesu anakuja kulichukua kanisa. Tutakuwa wapi? Maana Yesu alishasema duniani tunayo dhiki, tujipe moyo. Wakati ule katika kitabu cha Ufunuo maandiko yanasema ole kwa nchi na bahari, maana mshtaki wetu Ibilisi alikwisha kutupwa chini. Maana yake anafanya kazi kwa hasira nyingi, kwa ghadhabu nyingi, akijua muda uliosalia ni mdogo. Kumbe tunapaswa kujua sote, wote watumishi na wote waumini pande zote za dunia, ya kwamba tumesakamwa na tupo ndani ya giza. Na ndio maana Yesu alisema tukae ndani yake naye ndani yetu. Maana nje lipo jiwe linalosaga, wala tawi la mzabibu Halitaweza kumea lenyewe isipokuwa limeungana na shina ambaye ndiye Kristo Yesu. Leo unaweza kujiinua kwamba mimi mchungaji ndiyo shina na ninyi ndiyo tawi, lakini tumesahau kwamba kadri tunavyojiinua ndivyo inafika mahali tunapotea kabisa na kujipa majivuno. Lakini ukitambua hata wewe mchungaji ya kwamba ni tawi kwa Kristo, utaweza kufanya kazi yako kikamilifu. Ukitambua ya kwamba yupo malaika alishuka akakutana na Yohana akamletea ujumbe, Yohana akaanguka akamsujudia, lakini malaika akamwambia usinisujudie, maana mimi ni kama wewe. Malaika alishuka wakati ule. Kwa nini malaika alishuka akamwambia usinisujudie, maana mimi ni kama wewe? Leo hata viongozi wa Injili wamejiinua na kujivuna na kujifanya miungu duniani. Wamesahau ya kwamba yupo Mungu anayetosha, yupo Mungu ambaye aliwatuma, yupo Mungu ambaye alifanya kila kitu. Alimtuma Kristo, ama alitoa nafsi yake ikaja kupita kwenye mwili, mfalme wa wafalme, akadhalilishwa sana kwa ajili ya kututetea. Wameamua kujiinua wao, wamesahau kuna Mungu atoshaye, lakini hakuumbwa isipokuwa aliumba kila kitu. Mbingu ni ya kwake, wala hatuna mbingu ya kujipeleka. Watu wa Mungu, hizi ni nyakati za mwisho. Kanisa linakuja kuchukuliwa. Upo nyumbani kwako, upo kazini kwako, upo safarini, upo shambani, popote pale, kumbuka ya kwamba imeandikwa, atakuja kama mwivi. Wengine watakuwa shambani, wengine watakuwa vitandani wamelala, wengine watakuwa ndio wanafunga ndoa sasa, wengine watakuwa safarini. Lakini Mungu anasema atamchukua mmoja aliye mtakatifu na kumwacha aliyekuwa ameukosa utakatifu. Kila siku tunarudia kwa kusema, kwa nini Mungu alisema ama maandiko yanasema ya kwamba atanyakua? Alizungumza kusema atanyakua kwa sababu wakati wa mapatano ulikwisha kupita, wakati wa kuambiwa tubu ulikwisha kupita, wakati atakaokuja ni wakati wa kunyakua. Maana yake hatakuwa na mapatano tena na wewe, na Mungu atanyakua kwa sababu ndani yake ana upendo na huruma, lakini hawezi kujipinga. Yeye ni Mungu wa haki, hata kuangalia tena usoni, maana akikuangalia usoni atahisi huruma na upendo ndani yake, lakini yeye ni wa haki, amesimama kwenye haki. Akikutazama atakuhurumia, lakini wakati ule hatakuhurumia. Nakumbuka wakati mmoja mtu mmoja aliongea msalabani, akamwambia Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu kweli kweli jiokoe. Lakini mmoja akasema, unikumbuke katika ufalme wako. Yesu alitazama maneno ya yule mtu kama toba, kama rehema, unikumbuke katika ufalme wako. Lakini alitazama ya yule mtu mwingine kama kufuru kwa Roho Mtakatifu. Na ndivyo leo hivyo, shetani anaweza kuwa amekutesa kwenye maisha, amevuruga biashara, amevuruga uchumi, amevuruga huduma, amevuruga familia, amevuruga fahamu zako. Lakini neno la kulia usiku na mchana kwa Mungu ni kumwambia, nikumbuke katika ufalme wako, nikumbuke katika ufalme wako. Kensa si tatizo, ukimwi si tatizo, umaskini si tatizo, ufukara si tatizo, ya kwamba nikutoe Yesu niuweke wenyewe mbele yangu. Naomba nihurumie tena, nirudishe tena kwenye mapenzi yako, ili nikaweze kusimama tena. Ni muda wa kulia na kumwambia tukumbuke kwenye ufalme wake. Hata kama adui aligusa wapi kwenye maisha yako, Yesu akakukumbuke kwenye ufalme wake. Alipigiliwa msalabani, alikuwa anaumia, alikuwa anateseka, na yeye yupo katika hali ya ubinadamu kabisa. Yesu alikuwa katika hali ya uungu, lakini yule alikuwa kwenye hali ya ubinadamu kabisa. Bado alimwambia Yesu, nikumbuke katika ufalme wako. Na Yesu akasema, wewe utakuwa mkono wangu wa kuume. Wapo watakaokuwa mkono wa kuume na wa kushoto. Na ndio maana kila siku tunasema, tunapokuletea Injili, hata sisi bado tunajua ya kwamba hatujafika. Hatuwezi kukumbuazwa tukabaki kuona ya kwamba sisi nasi tumefika, bali kila saa tunapaswa kulia na kusema, Yesu tukumbuke katika ufalme wako. Basi usisahau kusubscribe pamoja na kutusaidia kushare linki hii kwa marafiki zako ikiwa umependezwa, lakini nao wakapone kama wao walivyopona, nao wakaone nuru upya kama wao walivyoona nuru. Asanteni sana, na Mungu akakutukuze utakapotusaidia kusambaza, ikawe kama mchango wako mbele za Mungu kujenga ufalme wa mbinguni. Amen.